La kila mmoja wetu kusoma the word of God. Hebu nipe Deuteronomy. Hiyo fungu mara mingi inaniogopesha sana. Deuteronomy chapter 30 anzia verse 11. Isikia maswali ambayo Mungu anatuuliza. Inasemaje?
Kwa maana maagizo haya nalikuagizayo leo si mazito kwako mno kwako,
Si mazito kwako mno.
Wala si mbali, Si mbinguni hata useme,
Wala si mbali. Anasema ati Mungu hajachukua neno lake mbinguni ili useme,
ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee?
Ni nani atapanda mbinguni atuletee Bible?
Aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya, Wala si ng'ambo ya pili ya bahari,
Aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Tena haiko ng'ambo ya pili ya bahari, Hata useme,
hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie,
ni nani atakayevuka bahari Lake Nakuru atuletee?
Aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
Twende.
Lakini neno li karibu nawe sana,
Anasema neno hili liko karibu sana,
li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Yaani anasema hivi, Anasema kwamba kando na wewe kuwa na Biblia hapo, unajua ukweli katika moyo wako. Baadhi unajua watu si ati hamjui kenye Mungu anataka mfanye, ni kwa sababu ya mioyo migumu. Unataka kuniambia hujui kusuka nywele ni mbaya? Unataka kuniambia hujui? Si mnajua? Na si mnasuka? Yaani Mungu anasema we know the truth, na hatutakuwa na excuse.